Nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu
Karibu usingizi wa Hesa mvuvi.
Mbona kama unajiandaa kuniongopea? Sam yuko wapi?
Sam mbona tuliachana muda akarudi baharini mara moja, na kwa muda huo angekuwa kasharudi nyumbani. Na nashangaa unapokuja tena kuniulizia kuhusu yeye. Nilitaraji unaniletea msosi wa samaki hivi pishi la kwako mama.
Mbona kama una wasiwasi na majibu yako? Mnakumbuka mlivyoondoka mlinihakikishia nini? Mliniambia kwamba mtarudi mapema. Nimepika chakula, nimekula, nimepumzika mpaka giza linaingia.
Kumbe ilo usinifikirie vibaya. Kuna mtu alikuja kudai hela yake kwenye timu yao na Sam ndo kiongozi. Mimi nilikuwa mdhamini tu. Kwa hiyo ikanibidi nimfuate Sam nimuite aje wakazungumze naye, ndo akashuka baharini, na nilijua kwa muda huu anaweza kuwa amesharudi. Ila tufanye kitu kimoja, wenda nyumbani mimi nikamtafute. Sawa shemeji yangu? Yeah. Sam.
We Damwasi, Damwasi, Damwasi. Yaani nimekuita toka huko gengeni.
Pole. Kuna tatizo kwani?
Yaani Damwasi bwana, kwani Kafesto hajakupigia simu? Mimi kaniambia nije nikuite wewe pamoja na mumeo mwende mkamsalimie. Yeye hana hata muda wa kulala huko kisiwani.
Sawa, nakuja. Namsubiri shemeji yako kwanza.
Haya.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika.
Kaka, utakuja kuniona na pressure. Sasa kwa nini kustuana hivi? Mkiwa ametoka hapa sasa hivi kutafuta. Mbona unaangalia hivi? Kuna tatizo nimesababisha?
Nilihitaji tufunge genge kwa ajili ya mazungumzo, lakini kwa kuwa haina namna, tutazungumzia hapa hapa. Kuna uhusiano gani kati ya mimi na Sauda? Manake nahisi kumfahamu kila ninapomwangalia machoni, na kila nikijaribu kulazimisha kukumbuka, nahisi maumivu makali ya kichwa, inanipelekea mpaka kupoteza fahamu, na hata leo pia imenitokea. Vipi? Mbona unaonekana kama una wasiwasi na swali langu? Au unataka kuniambia kwamba hichi kilichotokea leo unakifahamu, si ndio? Sawa. Nitakuta kwa mama. Kaka, kumbuka ile hatujamaliza bado.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa nakosa jawabu. Hata elimu yangu imekuwa fimbo nayo imenichapa.
Mwenye mdizi wake nimerudi kula mbivu.
We mama Mochi we. Huo mtoto analia wewe msikii au? Mama Mochi. We mama Mochi we. Mama Mochi.
Nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani. Aya, oh, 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 oh. Matatizo mwenzake matatizo, japo huambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata.
Unaonekana hutaki kabisa kuniona, maana sio kwa ukimya huu. Na mimi ndo naondoka. Yuko wapi huyo mume wako? Mbona uko mwenyewe?
Jamani kaka, kwanza habari za nyumbani kwako, maana hatujasalimiana, umenipokea na lawama. Kuhusu mume wangu kuna mahala alikuwepo na ndio maana nimechelewa kufika kwa sababu nilikuwa sijampa taarifa. Ila baada ya kuniruhusu nimekuja.
Unaonekana mtiifu sana kwa mmeo, maana hata kuja kwenu mpaka uombe ruksa.
Mwenzangu, ndio kufika? Ndio ulikuwa unamwandaa mkwe wangu nini? Mbona simuoni?
Mama ameshanielewesha, nimemuelewa. Na yule dadangu mzuri mzuri, vipi hali yako? Pole na matatizo, nilisikia kuhusu matatizo.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Vipi kuhusu wifi yangu huko mjini?
Changamoto. Unajua kuona na wanawake wasiokuwa na maadili ni changamoto kubwa sana.
Mbona unamnanga mkwe wangu? Au naye ana tabia kama za Farida nini? Za kupenda mziki. Farida iko wapi?
Mbona tumeachana mapema, hata nyumbani kwangu alikuwa hajafika.
Unaona? Unaona sasa tabia za mdogo wenu? Yaani hana akili kabisa. Mchana amekitelekeza chakula, akakimbilia huko kwenye kigoma chake huko. Chakula chote kikaibiwa. Haya, sasa hivi yuko wapi?
Nimeanza kuelewa kitu kuhusu Farida, ila tutalizungumzia ile.
Nimejaribu kila namna ili aingie katika mtego wangu, lakini imeshindikana. Ila sitokubali. Lazima niangalie tena upande wangu pia.
Lakini bado hujashindwa kumshawishi kwa sababu anahisi anakuhitaji ili akae sawa,
Una maana gani kusema kuwa ananihitaji?
kwa sababu anahisi kwamba anakufahamu kila anapokuonaga, lakini akilazimisha kumbukumbu kichwa kinamuuma sana.
Wewe usiniambie kuwa umemwambia chochote kuhusu mimi.
Hapana madam, sijamwambia chochote kuhusu wewe, lakini muda si mrefu atafahamu tu.
Kama unakumbuka dokta alivyosemaga, kila akianza kupatwa na maumivu makali na akaweza kuyavumilia, ndio mwanzo wa kurudisha kumbukumbu zake.
Hussein,
Naam.
tunatakiwa tuwe makini. Alafu anatakiwa abadilishiwe dawa haraka iwezekanavyo ili asirudishe tena kumbukumbu zake.
Sasa kwa nini abadilishiwe dawa? Kwa kilichoniletaga mimi huku ni kumsaidia Sam kurudisha kumbukumbu zake. Hayo mengine ya nini? Kwa nini nifanye hivyo?
Mimi ndo naamua nini kifanyike, nini kisifanyike. Mambo mengine yote tutazungumza. Toka nje, nataka kuvaa.
Nimefanya kila kitu kukufanya uwe mwanamke wa thamani hapa kisiwani. Unakuwa wewe ni mwanamke wa tofauti, unafanya kila kitu wewe upendeze. Kwa nini uridhiki? Wewe kimya yako unamaanisha hujui hela zangu na vitu vyangu vimeenda wapi, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Hakikisha napata vitu vyangu kwa wakati na pesa zangu kwa wakati. Vinginevyo nisipopata kwa wakati hivyo vitu vyangu na pesa zangu, nitaonekana mtu mbaya na kila mtu hapa kisiwani. Vinginevyo nisipopata vitu vyangu na pesa zangu kwa wakati, nitaonekana mbaya na kila mtu hapa kisiwani.
Mungu, nakuomba unisamehe. Nakuomba baba, nitajitahidi nivirudishe. Nakuomba, nakuomba babangu, nakuomba.
Una bahati haujala chakula ambacho huwa nakuandalia kila siku.
Bigi, gonga, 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 gonga. Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka na
Unaweza kunijibu kwa nini ulifungia ndani mwanangu na kwenda kwenye upuzipuzi wako?
Haki ya Mungu, mume wangu, sijachukua hata muda mrefu. Naomba unisamehe mwenzangu.
Nimekuonya mara nyingi sana kuhusu habari za kuthamini vikundi vyako kuliko familia yako. Sasa sikia, leo hakuna cha msamaha, hakuna cha kuvumiliana, hakuna cha kupatana, hakuna cha kukubaliana. Chukua kila kitu kilicho chako, timka. Alafu mimi nitajua nitamleaje mwanangu. Tena tena funga hilo domo lako hilo, usije ukanyanyua hata lipsi zako. Nitakufanyia kitu kibaya.
Wifi. Wifi. Tafadhali wifi, naomba unisamehe kwa kaka yako wifi. Mimi siwezi kumwacha mwanangu bado mdogo.
Kwanza naomba punguza jazba. Ni kweli mkeo amekosea, tena kakosea pakubwa sana. Lakini huwezi kung'ang'ania mtoto mama aondoke. Huyo mtoto umri wake bado mdogo. Hata sheria yenyewe itakukataa kumlea huyo mtoto bila mama.
Yaani siwezi kumsamehe.
Siwezi. Kabla ya hili amenipia pesa yangu na sijui amefanyia nini. Na kama tatizo ni mtoto, mbona mtoto amemfungia ndani muda wote? Eh? Dada, umekaa naye hujamuuliza mtoto amemweka wapi? Nitajua cha kufanya. Tena ninavyozidi kuendelea kumwangalia, kumuona mbele yangu, nitaishia jela. Nakwambia nitaishia jela. Toka! Toka!
Hamisi, punguza hasira ndugu yangu. Hizo hasira za nini? Eh? Jamani. Hebu kama vipi nipe huyo mtoto mimi. Mambo mengine tutaongea asubuhi. Namuomba mtoto nikalale naye. Njoo mwanangu. Njoo baba. Basi mwanangu, basi. Basi.
Vipi? Kuna shida gani na huyo binti?
Fanya shughuli zako.
Nauliza kwa sababu huyo binti ananihusu.
Mama,
Be,
ninaomba tukatoe taarifa kituo cha polisi. Twende na mwenyekiti yule. Kwa sababu sidhani kama usalama wa dadangu upo tena.
tutaenda wote. Subiri kwanza nibadilishe dera.
Dada Mwasi, utabaki hapa.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa nakosa jawabu. Hata elimu yangu imekuwa fimbo nayo imenichapa. Ah, mwenye mdizi wake nimerudi kula mbivu, naye taki amejaa tamaa akaponjwa na kewivu. Ama sina bahati nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu mi nilipo, nipo fukweni, nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu